Kama noma na iwe noma, hakuna mnyonge hapa.
We punguani. Mtoka ni mwacho uko nje, akinyeshewa na mvua utajua mwenyewe.
Sara, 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 Egizambi minogime. Sarara, bikandaga, Sara.
Karibu ndani mme wangu.
Usijali mke wangu. Hata hapa ambako umenikaribisha pananitosha kabisa. Sinde yuko wapi?
Sinde ipo ndani. Vipi nikuitie?
Hapana, hapana. Na Bilo je? Yuko wapi?
Mme wangu, yaani huyo Bilo ulivyoondoka wewe tu naye akaondoka zake huko mtaani, wala hakutaka kukaa na sisi.
Hivi Tila?
Abe mme wangu.
Hivi unajua kama mimi nakujua vizuri sana?
Ndio.
Sasa kwa taarifa yako, habari nilizonazo mimi ni kwamba wewe umemfukuza Bilo hapa nyumbani. Tena ni baada tu ya mimi kusafiri. Sasa kama wewe una uwezo wa kumfukuza mwanangu mimi katika nyumba ambayo nimejenga na mama yake, tafadhali nenda kamfukuze Sinde sasa hivi, aondoke hapa haraka. Sawa? Vinginevyo naomba Bilo arudi sasa hivi hapa nyumbani. Nimemaliza. Narudia tena, nimemaliza.
Nilidhani wewe ndiye mwisho wa safari yangu. Nilidhani wewe ndiye jibu la maombi yangu.
Hivi we mjinga, Dika anakupa mshahara wa nini?
Sijui, labda nikuulize wewe.
Aha, unajifanya jeuri eh? Uko hapa kwa ajili ya kumlea huyu mtoto na unalipa kwa sababu hiyo. Mbona kama unajisaulisha majukumu yako wewe?
Ke, mkoma wewe. Na usinizoee sasa. Wewe Dika kilipa mshahara na kuhusu nini? Na kama wewe ni kazi rahisi sungemlea mwanao mwenyewe. Pumbavu nini?
Nasikia baba yako amerudi Bilo.
Nimeambiwa na hata yeye mwenyewe amenipigia pia. Ameniambia nirudi maskani. Si unajua tena mzee wangu. Na kama unavyoona kibegi hapa. Yaani nikitoka hapa ni moja kwa moja mpaka nyumbani.
Haina noma blaza. Nyie wenzetu wenye baba mnalaa sana. Sio kama sisi watoto wa masingomaza.
Anyway, chuse bwana.
Inaonekana hivi vitu utaacha kabisa.
Nilivyoona umekuja na nguo moja tu tena ya mwilini bila nguo ya kubadilisha, nilidhani umekuja na kuondoka. Kumbe na wewe umehamia hapa hapa. Sasa utavaa nguo za nani? Au ndio itakuwa kauka nikuvae?
Aliyenikaribisha hapa ndio atakayenunulia nguo za kuvaa. Pia naamini hata kuchelewa kwake kurudi, atakuwa yuko dukani anachagulia nguo za kunifaa na za kunipendeza.
Kumbe na wewe una mdomo eh? Unajifanya mpole kama una dhambi. Kumbe mdomo moto kama chuchunge hivi.
Sasa ukaniacha chumbani kaenda wapi? Nilifikiria labda yupo sebuleni. Mbona hajawahi kuniambia kama ana kazi za usiku? Na kwa nini aondoke bila kuniaga? Hii ina maana gani? Ina maana Mwisange anapitia yote haya. Mwanaume anajiamulia tu kuondoka tu, hata kuomba ruksa hamna. Je m'en fous. Je me tape les fesses. Je suis très désolée. Afadhali nilivyokuwa jamani, sina mwanaume. Ukikuwa na mwanaume inakuwa unamfikiria kila muda. Mbona kazi jamani? Nilale zangu mie, atajua mwenyewe.
Hivi leo tunalala kama jana ama ni tofauti?
Ha? We vipi? Kamfuate huyo shoga yako mwenye nguo moja kama taa ya treni ndio muulizane mtalala wapi? Kwa sababu mimi nalala kwa mume wangu ndio ninapolalaga siku zote.
Okay. Then pia mimi nalala penye nililala jana.
Yaani we dada ungejua sikupendi. Natamani hata ningekutilia sumu ufe.
FYI, hiyo najua hata bila wewe mwenyewe kuniambia, so usiwazi. Alafu mimi siwezi kula food yenye umepika mikono yako. Na utawezaje kunipenda? Ye tunajua vizuri ni mimi nilishtua na shakate mimba yako. After nilijua unambambikia ili upate doo zake.
Nilikwambiaje? Huyo ndio kiboko yako, na hapo bado nitajua mengi mwaka huu.
Hebu nawe kaa kimya, usiingilie visivyokuhusu.
Wala siingilii visivyonihusu. Kazi yangu ni moja tu, kuangalia movie inaishia wapi. After then nitamwambia Dika kinachoendelea kwenye nyumba yake.
Halo Lala.
Halo?
Kwa nini unipigie simu usiku hivi? Kuna nini?
Kwani unadhani nikikupigia simu nataka nini? Romi, kwani unaniona mimi msumbufu au?
Unajua kabisa Lala, huwa sipendi kusumbuliwa usiku nikiwa nishapumzika. Niambie shida yako nini?
Uliniambia unataka kujua maendeleo ya taarifa ya mtoto wako. Njoo tuonane muda huu, maana tofauti na leo sitokuwa na taarifa tena.
Wapi?
Jiandae na kutumia location.
Ah, sawa nakuja.
Hivi nyie humu ndani mnaishije? Mbona kama kila mtu anataka kuonekana juu ya mwenzake?
Hata umekuja hapo nitakokoa juu yetu. So the question you're asking, labda uko na jibu.
Sawa, lakini mimi siishi na nyinyi hapa, na ndio maana namsubiri Dika aje tumalize maongezi yetu ndipo niondoke.
So mimi na utalala hapa leo?
Hata kama nitalala, lakini sija kuishi na nyinyi hapa, hivyo lazima niondoke tu. Ila anashangaa kwa nini naishi kwa lifestyle ya namna hii.
Romi, unataka kwenda wapi?
Kuna rafiki yangu amepata dharura. Kwa hiyo nakwenda kuonana naye mara moja. Nataka nijiandae sasa hivi nitoke. Lakini nadhani sitachelewa kurudi.
Rafiki wa kike au wa kiume?
Diana, mimi sijawahi kuwa na rafiki wa kike. Nikikwambia naenda kuonana na rafiki yangu namaanisha rafiki wa kiume.
Naomba unisikilize Romi. Yaani fanya vyote unavyotaka kufanya, lakini sio kucheza na akili yangu. Yaani mimi nimekusikia kabisa hapo unaongea na simu na sauti ya kike inakwambia kabisa kwamba nitakutumia na location. Alafu nakuuliza unaniambia kwa rafiki yako wa kiume. Kweli? Ha? Sasa kwa kuwa unanidanganya, humu ndani wewe leo hutoki.
Diana. Yaani mimi kutoka wewe imeanza lini kukuumiza? Alafu Diana, mbona kama unakuwa serious sana? Ni kweli umesahau kwamba mimi na wewe tunaishi ndani kwa makubaliano fulani?
Unasemaje? Makubaliano? Romi, wewe ni mpenzi wangu. Na kama tungekuwa kweli tunayaheshimu hayo makubaliano unayoyasema, basi mmoja angelala chumbani, mwingine angelala hapa sebuleni. Kwa nini wote tunalala chumbani? Kwa sababu mimi na wewe ni wapenzi. Sasa why leo uondoke uniache mimi napigwa baridi humu ndani? Eh? Anyway, sio kesi. Kama unataka kutoka, basi wacha na mimi nikajiandae tutoke wote. Sawa baba?
Wewe utakuwa sio mzima Diana.
Sara, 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 Egizambi minogime, Sarara bikandaga Sara, Sarara musimbala Sara, omutima na ngai Sara, omutima na biko Sara.
Sara mama, mimi ni mmeo, ninakujua vizuri sana na naijua sana tabia yako. Uhakika wangu ni kabisa huwezi kubadilika hata iweje, uko vile vile. Naomba usijisikie vibaya kwa kilichotokea. Mimi ninaelewa na nimesha kusamehe mke wangu.
Sarara bikandaga Sara, Sarara musimbala Sara.
Hivi huyu mgeni wa Dika ako wapi? Cause nimeangalia keja nzima sijamuona.
Yuko chumbani kwa Dika anamsubiri kwa ajili ya mazungumzo.
Akili yangu haiwezi kubali virahisi hivyo.
Unakwenda wapi?
Si naenda kwa room ya Dika. Ye kama ako ndani anamgoja juu ya kuongea, mimi naenda ndani kumgoja kwa sababu ya mapenzi yangu.
Diana, tafadhali hebu naomba uniache niende.
Romi, kiukweli mimi moyo wangu unaniuma sana kukuacha uende kwa mwanamke mwingine. Naomba baki na mimi mpenzi wangu. Please. Na kama hutaki kubaki, basi twende wote.
Diana, hivi ni kweli unanipenda?
Yeah. I love you, Romi.
Na mbona imekuwa ghafla hivi Diana?
Yaani, hata mimi mwenyewe sielewi kwa nini imekuwa hivyo, lakini please, naomba usiniumize moyo wangu Romi.
Sawa. Kama kweli unachokisema ndicho, unanipenda kama unavyomaanisha, naomba uniruhusu kwa sasa hivi niende. Ni kweli naenda kuonana na mwanamke, lakini sio mwanamke wangu. Na I promise Diana, sitakuacha tena, niruhusu leo tu tafadhali. Mlizika sasa. Sichelewi mami, usijali. Wewe, kwa nini umeniita sehemu ya hatari, sehemu hatarishi kiasi hiki?
Nimekuita uje umuone mwanao.
Mwanangu? Wewe mwanangu yuko wapi?
Ni huyu aliyelala hapa. Ni huyu Romi aliyelala hapa.
Nilidhani wewe ndiye mwisho wa safari yangu, nilidhani wewe ndiye jibu la maombi yangu, lakini nyuma ya tabasamu lako kulikuwa na maumivu niliyokuwa siyajui.
Shiba mwanangu. Umeniacha babako, sijakuona hata mara ya mwisho mwanangu. Shiba.
Tuliahidiana mbele za Mungu, tukasema hakuna kitakachotutenganisha.
Mwanangu.
Nikakupa moyo wangu wote, nikakuamini kuliko mtu yeyote. Nilikesha nikitafuta maisha bora, nikitamani tabasamu lako lisitoweke, lakini wakati nikipambana kwa ajili yetu, ulikuwa ukijenga maisha mengine kisiri.
Nenda mwanangu.
Ulinisaliti, ukanivunja, ukaniacha nikihoji thamani ya upendo. Usiku machozi yalikuwa lugha yangu.
Hey, hapo.
Nyie, ina maana Dika jana hakurudi?
Sasa wewe unauliza nani hapa? Yet sisi wote tulikuwa tumedozi usingizi. Actually wewe ndo tunafaa tuulize kwa wewe ndo umetuamsha.
Mimi mwenyewe ndo naamka muda huu. Na sijaona dalili yoyote ya kurudi kwake. Na ndio maana nimewauliza nyinyi.
Jamani, mimi toka nimemfahamu Dika sijawahi kusikia wala kuona amelala nje. Sijui atakuwa amepatwa na nini. Hebu ngoja kwanza nikamwangalia, labda alirudi atakuwa amelala sebuleni.
Une anajifanya anamjua ati Dika hajailala nje. Maana mimi nishailala na Dika hadi morning na hadi haikukuwa hapa.
Maila, mbona Suzi hajaongea kwa ubaya?
Jamani, Dika hajarudi usiku. Milango yote imefungwa kama tulivyoiacha.
Basi tumpigie. Maana sijakawa changamoto bure.
Omba simu yangu hapo.
Dika, simu yako ilikuwa inaita lakini nimekata.
Nani alikuwa anapiga?
Alikuwa anapiga Suzi.
Ah, sasa usingekata. Wewe ungeniamsha tu mwenyewe nipokee.
Samahani. Ila Dika, mbona tujitumia kinga?
Kinga? Ah, sasa mimi hakunikumbusha. Mimi ningekumbukaje? Utakuwa nikumbushe tumie kinga, basi ingekuwa sawa. Au na mbona kama anauliza hivyo, kuna shida yoyote au kuna ubaya wote?
Sina maana hiyo, ila nipo kwenye siku hatari. Ninaamini sitakosa mimba hata iweje.
Dada. Dada.
Niambie Pendo.
Mbona unalia? Alafu usiku kucha hujalala, unaweseka tu. Kwani una shida gani?
Ni kweli Pendo, mdogo wangu. Siko sawa. Naijutia sana nafsi yangu kwa nilichokifanya jana. Na ninajilaumu sana.
Kwani umefanya nini?
Jana usiku nilimpeleka Romi kwenye kaburi la mtoto wake. Na hata hivyo najilaumu sana. Sijui kwa nini. Nimemuona Romi alikuwa anaumia sana. Tena sana. Na ndo nilipogundua ya kuwa Romi ana mapenzi ya dhati kwa mtoto wake.
Na vipi? Haukumuelezea sababu ya kifo chake? Au hakuhitaji kujua kabisa?
Hakuniuliza. Na naogopa sana. Na sitaki aniulize kwa sababu Naona hata aibu kumtazama machoni.
Pole sana dadangu, ila mimi kuna kitu nataka nikushauri.
Kitu gani hicho Pendo?
We ni nani? Na kwa nini unaingia majumbani kwa watu bila kupiga hodi? Unajiamini nini?
Kaa kimya wewe. Labda mimi ndo nikuulize wewe ni nani? Kwa sababu mimi niko hapa kwa ajili ya ndugu yangu Sam. Nataka kujua Sam yuko wapi?
Sam katoka muda si mrefu.
Usinidanganye. Najua kama Sam ameondoka toka jana na hajarudi. Niambie ukweli. Sam yuko wapi?
Kiukweli Sam hapa hayupo tokea jana. Na tulivyoongea ameenda kumtafuta mdogo wake kwa Dika.
Dika?
Asante.
Aya, karibu tena.
Sara, ni wewe?
Ndo mimi za siku madam.
Safi jamani. Umependeza sana Sara. Unaishi wapi siku hizi?
Naishi hapo mtaa wa pili, karibu na kanisa la Wasabato, na naishi na mume wangu. Karibu.
Asante. Lo. Tena afadhali tulivyokutana. Inaonyesha mambo sio mabaya. Ila mwenzako nina matatizo. Yaani kula yangu tu ni ya shida. Natamani hata nije unapoishi. Nikaa hata visiku vyetu nipumzishe akili. Kama itakupendeza lakini.
Haina shida. Karibu, mimi nipo tu na mume wangu. Kwa karibu sana.
Sawa. Ila kwa sasa naomba tu nielekeze. Kuna sehemu naenda pale nilipohifadhiwa na dadangu wa hiari. Nikachukue vinguo viwili vitatu, afu baadaye nitakuja kwako. Najua tutaongea mengi.
Sawa. Ukipita hivi pale utakutana na nyumba ina geti jeusi. Kwa nyuma yake kuna nyumba nyingine ambayo ina rangi ya karoti. Hapo ndo ninapoishi. Ukiulizia tu kwa Adamu umefika.
Sawa, usijali Sara, nitakukuta.
Haya, karibu eh.
Haya, asante.
Dika, ina maana kumbe umelala kwa Linda?
Ah, ndio. Kwani hii si nyumba yangu? Nina uhuru wa kulala popote pale ninapojisikia kwa sababu hakuna mtu akunikataza. Kuna ubaya gani?
Kwani Dika una wapenzi wangapi lakini? Mbona sikuelewi? Unajitakia mema kweli?
Ah, Suzi, mbona kama unanionea huruma hivi?
Ndio nakuonea huruma kwa sababu tabia yako ni mbaya sana. Mbaya zaidi, kwenye treni yako tupo wengi. Ukiangamia wewe, hakuna atakayebaki.
Okay. Ushauri wako ni mzuri sana Suzi. Na naomba nikwambie kwamba nimeupokea vizuri na nitaufanyia kazi. Ila nafikiri ungeanza kushuka wewe kwenye treni yangu.
Kwa sababu utaangamia. Maana maisha yako ni mazuri sana, maisha yako ni muhimu kuliko maisha ya wengine. Sasa anza kushuka wewe kuanzia leo. Na nikwambie tu, kuanzia muda huu, waache wenzako ambao wanaweza kuburudika kwenye treni yangu waendelee kula raha ndani ya treni. Na nakwambia shuka. Na usipoweza kushuka mwenyewe, nitakushusha mimi.
Dika, sijamaanisha hivyo.
Bali
Ni kwamba uwe makini na hao wanawake zako. Lakini mimi siwezi kukuacha hata ukiwajaza nyumba nzima.
Maira. Hebu naomba utoke nje nizungumze na Mila mara moja.
Kwa nini mimi nitoke Mila abaki? Mbona yeye asitoke mimi nibaki?
Sasa kwa nini ubaki Mila atoke? Badala ya Mila kubaki wewe utoke. Au mpaka nizungumzie sababu kwa nini nataka utoke wewe?
Dika una majibu sana.
Pole sana Romi. Lakini umejaribu kumuuliza mwenzio ni nini kilikuwa chanzo cha kifo cha mtoto?
Hapana, kwa wakati ule sikuweza kuongea naye chochote. Lakini pia nilikuwa kwenye hali ambayo nisingeweza kumuuliza kitu kabisa, kwa sababu nilikuwa na maumivu, nilikuwa nimechanganyikiwa, yani sijui nikwambieje. Kwa hiyo sikuongea naye chochote wala sikuweza kumuuliza yani.
Pole sana. Mimi nakuelewa. Mimi nadhani kwa sasa ungeenda kujimwagia tu maji kidogo, upumzike, halafu utafikiria nini tena cha kufanya. Lakini kabla ya wewe kwenda kufanya hivyo, kuna kitu naomba nikuulize. Najua kwamba sio wakati sahihi, lakini moyo wangu una shauku ya kutaka kujua. Kwa please, naomba nikuulize.
Okay, uliza.
Leo asubuhi wakati nafanya usafi, niliona nguo za Suzi humo ndani. Yule binti ambaye alisingiziwa na Dika kwamba ni mwenda wazimu. Tena ni nguo zile zile alizoondoka nazo pale. Sasa nimeshindwa kuelewa zimefika fikaje humo kwako?
Ziko wapi hizo nguo?
Nimeziweka kwenye pipa la uchafu. Nilikuwa nasubiri majibu yako ili nijue kama nazichoma moto au nazihifadhi.
Yule binti nilimpeleka hospitali ya vichaa. Na ile hospitali wana utaratibu wao. Mgonjwa anapofikishwa pale huwa anavalishwa sare za wagonjwa. Kwa zile nguo ilibidi niondoke nazo ili nitakapopata taarifa kwamba anaendelea vizuri wakati wa kwenda kumchukua, nirudi nazo avae wakati wa kutoka.
Basi sawa, kama ni hivyo, mimi nimeridhika kabisa na majibu yako. Basi twende bafuni ukaoge, then uje upate breakfast.
Okay.
Bila kijana wangu, awali yote nashukuru sana kukuona. Na pia Nashukuru kukuona kwamba bado uko salama. Nikwambie ukweli tu, ninajua kila kitu kilichokuwa kinaendelea hapa nyumbani, hasa kwa kipindi ambacho nilikuwa nimesafiri. Sasa baba yako nimerudi, nakuomba uwe na amani, sawa?
Sawa mzee wangu. Kiukweli mimi niseme nashukuru sana kwa wewe kuweza kunirudisha hapa nyumbani. Na nimefurahi pia kwa wewe kuweza kujua ukweli wa maisha yangu hapa nyumbani. Kwa sababu mzee wangu, kiukweli mimi mwenyewe nisingeweza kukwambia.
Usiwe na wasiwasi Bilo. Kuanzia sasa wewe ndio mwenye nyumba. Kaa nyumbani na utulie. Achana na hizi biashara za bodaboda. Sawa?
Sawa mzee, hamna shida, mimi nimekuelewa.
Sasa nikikuuliza unalia nini yetu mtu wetu amesharudi? Mi thought unafaa kuwa happy na sio kulia. Na kama ni kulia, mi ndo nafaa nilie. Cause mi ndo nimefukuzwa chumbani ili Dika ongee na Mila na sio wewe.
Myra, hivi Dika ni mwanaume wa aina gani lakini? Mbona anakuwa hivi?
Kwani ako aje? Ama juu amerudi asubuhi?
Ni bora angerudi asubuhi ningejua moja. Ila alirudi usiku, lakini alilala kwa Linda.
Mimi nalilala na house girl.
Ndiyo.
Ulisema unazungumza na mimi. Ni juu ya nini?
Kwanza ni juu ya maisha yetu mimi na wewe. Na pili ni kuhusu familia yangu, yaani namaanisha kaka pamoja na wifi yangu.
Tuzungumzie hilo la pili. Lakini la kwanza achana nalo.
Hapana Dika. Hilo la kwanza lina umuhimu sana kuliko hata hilo la pili.
Sasa unataka kusema nini Mila?
Dika, mimi nahitaji kuishi na wewe kwa sababu toka niachane na wewe sijawahi kuwa na mwanaume mwingine mpaka tulipokutana tena. Na sihitaji kuwa na mwanaume mwingine yote zaidi yako Dika.
Mila, wewe bado ni binti mdogo sana. Tena Mungu amekujalia upole wa tabia, uzuri wa sura na uaminifu, kitu ambacho nadra sana ukipata kwa binti wengi wa aina yako. Lakini naomba nikushauri kitu. Hebu tafuta mwanaume wako ambaye sio mimi. Mimi nina dhambi tele Mila. Mimi ni muuni, jambazi, muuaji na ni binadamu mwenye roho mbaya kuliko binadamu wote uliowahi kuwaona. Sasa kama unakuja kwa ajili ya kunipa tu starehe, kuniburudisha, it's okay. Lakini sio hivyo ambavyo nataka wewe.
Lakini Dika, mbona haya yote mimi nayajua? Hutaki kuishi na mimi. Mbona akina Maila uko nao hapa?
Hebu achana nao hao. Au ni malaya, usijilinganishe nao Mila. Pale unavyowaona, mmoja amezaa na mwanaume wa mtu na mwingine amemsaliti mume wake mpaka amemuua kabisa. Na kitu ambacho kijui, mimi sitaki kuwaacha ondoe kwenye maya yangu.
Kwa sababu najua wakienda kukaa mbali na mimi, nikiwacha huru watakwenda kutoa siri zangu zote. Hivyo mpaka niwaue. Sasa kwa muda huu acha niwatumie, kwa sababu nahitaji kuwatumia. Ili niwatumie kabla vifo vyao.
Sawa, mimi naondoka, ila naomba ufikirie vizuri.
Hivi Tesha, ni kwa nini umeamua tena umlete Bilo katika nyumba hii? Kwani hana ndugu?
Tila mke wangu. Nina sababu kuu tatu kwa nini nimefanya hivyo. Sababu ya kwanza, Bilo ndiye mtoto wangu wa pekee wa kiume na ndiye mlinzi wangu wa nyumba, hata kama pale ambapo mimi nakuwa sipo. Sababu ya pili, Bilo ni mtoto wangu. Na sababu ya tatu ni kwa sababu ndiye mtoto ambaye nilizaa na mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana kuliko wanawake zangu wote niliwahi kutoka nao.
Sasa unavyoongea hivyo unamaanisha nini? Ina maana mimi ni mbaya, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Nenda kamtafute huyo mwanamke uliozaa naye na umlete katika hii nyumba, na mimi naondoka. Maana sipendi dharau.
Sasa Tila, kwani shida iko wapi? Unajua shida yako wewe hupendi kujibiwa ukweli katika maswali yako. Wewe umeniuliza mimi swali, nimekujibu kwa kuambia ukweli. Kosa langu mimi hapo liko wapi? Alafu unawezaje kumfukuza mwanangu mimi ndani ukamwacha Sinde yuko ndani? Ina maana Sinde ana thamani kubwa sana kuliko mwanangu mimi, si ndio? Sasa nisikize wewe mwanamke. Bilo amerudi ndani. Kama wewe unajiona umekamilika, mfukuze tena. Afu kesho tutaona.
Wewe hivyo na mamako mdogo, mbona mmekaa kiongongo sana?
Waongo? Tumekudanganya nini?
Hivi unajua tokea mamako amenifukuza hapa nyumbani, nimegundua siri zenu nyingi ambazo mnazificha ficha.
Hebu achana na mimi bwana. Kwa hiyo kama umegundua siri zetu, si useme mpaka unajingatangata hivyo ndo nini sasa? Eh? Au unataka ni mama mdogo akufukuze hapa tena eh?
Ona sasa. Eti unamuita mama mdogo. Sikia nikwambie kitu. Nimegundua kwamba huyu si mamako mdogo, bali ni mamako mzazi. Na kingine, mama yako alikuwa anamficha baba yangu kwa kusema wewe ni mtoto wa dada yake, kumbe ni mwanae wa kumzaa. Unashtuka nini? Nimekushtua eh? Labda nikwambie kitu kimoja. Nilikuwa nasubiria baba arudi, nimwambie kila kitu ambacho nakifahamu na sitomficha chochote.
Mimi nimejiandaa kutoka. Naona unajiandaa kutoka, alafu hujaniambia wapi unaenda.
Sasa mimi unadhani nitaenda wapi mpenzi wangu? Naenda tu kwa Sam pale kufanya kile ambacho nilikwambia nitaenda kufanya.
Lakini huoni kwamba utajiletea matatizo mwenyewe kama atakuuliza kuhusu hati zake?
Babe, Samu ambaye mimi namzungumzia hapa ni Samu ambaye tayari yupo kwenye kiganja changu. Naweza nikamwambia kitu chochote kile na akanisikiliza. Unajua, mara ya kwanza wakati nakuja kuishi na wewe hapa, nilikuwa nahisi kwamba baada ya sisi kukamilisha haya makubaliano yetu, nitarudi tena kwenye ndoa yangu. Lakini nimekuja kugundua kwamba siwezi kurudi tena kwenye ndoa. Nitaishi na wewe hapa maisha yangu yote. Kwa hiyo huko kwa Sam naenda kukusanya kila kilichokuwa cha kwangu ili niondoke rasmi.
Kama hivyo ndivyo, mimi niseme nini tena? Hapa jukumu langu ni moja tu, kupigia tu mstari.
Nikusaidie nini?
Atunisaidie nini? Una cha kunisaidia, usijipandishe. Anyway, nasikia ulilala na Dika leo chumbani kwako.
Kwani kuna ubaya gani mimi nikilala na Dika? Mbona nyinyi mnalala naye kama wacheza polo na sisemi chochote?
Mbona nijibu na kiburi yeti nimekuuliza vizuri? Unajiamini nini wewe?
Najiamini kwa sababu kwanza mimi mzuri mweupe na ninapendwa na Father House. Kwa hiyo kama imekuuma pole.
Wewe vipi?
Mama, kwani baba yuko wapi?
Yumo ndani, kwani kuna shida gani?
Kama unaweza kumfunga Biro mdomo, basi fanya sasa hivi, kwa sababu hashajua kwamba wewe ni mamangu mzazi na sio mamangu mdogo.
Yeye nani kamwambia?
Sijui na hatuwezi kujua, maana siku tunamfukuza hapa hatujui alienda wapi, na amehakikisha kwamba hatamwambia kila kitu babake.
Sasa tunafanyaje mwanangu?
Lakini mama, kwa nini ulimficha mume wako kama una mtoto?
Sinde mwanangu, ukianza kunilaumu kwa sasa hivi utanikosea sana, kwa sababu nawe unakuwa na utayakuta haya. Kwa nakuomba niache please.
Dika, nimekumbuka sana mume wangu Nashi.
Sasa Maira, kama umekumbuka mume wako Nashi, unataka mimi nifanye nini?
Nakwambia kwa wewe ndio uliua mtu wangu.
Hebu kaa kimya wewe.
Mimi niliua mtu wako, ina maana hujui sababu ya kumuua?
Mimi sijui.
Hujui?
Mimi sijui ni kwa nini. Lakini kitu najua ni wewe ndio ulimuua. Na kaa ukijua saizi nakuona kama muuaji na mtu mbaya. You're just roaming free katikati ya watu wema.
Nani anagonga mlango kwa fujo kiasi hicho? Ah!
Kwa kaka vipi? Mbona unagonga mlango kwa hasira sana hivyo? Kwani kuna shida gani?
Nenda kamwambie Dika. Tony yuko nje hapa, anakusubiri. Anawataka ndugu zake ili aweze kuondoka nao.
Ndugu zako? Mbona hapa hamna ndugu zako? Au umechanganyikiwa kaka?
Nisikilize nikwambie dada. Usitaki hasira zangu nizimalizie kwako. Nimekwambia hivi, mwambie Dika Tony yuko nje hapa. Vinginevyo hasira yangu anaijua.
Sawa, ngoja nikuitie.
Karibu shemu.
Asante. Pendo, sitakulaumu kwa lolote kwa jinsi ulivyonidanganya wakati ule nimekuja kuulizia taarifa za mtoto wangu. Inawezekana ulikatazwa. Lakini Pendo, nikuulize kitu. Ni dhambi gani kubwa niliwafanyia wewe na dada yako kiasi cha kutoniita hata msibani angalau nije kumzika mwanangu?
Hapana shemu, haukutukosea chochote.
Kama sikuwakosea, nini sasa kilisababisha msiniite?
Naomba utusamehe shemeji, lakini zaidi naomba umsamehe dadangu, huenda akili zilimruka.
Wewe sasa, kama kulikuwa kuna mwenda wazimu umemshika, mimi ndo mwenda wazimu. Nisikilize. Sitaki mchezo na nyie tena. Leo nataka uniambie ukweli. Nini sababu ya kifo cha mwanangu? Hello?
Njoo haraka nyumbani kwangu uchukue mzoga ukautupe. Fanya haraka sana.
Wewe, sijamalizana na nyinyi. Nitarudi.
Kwa hiyo ndio umeamua kabisa kuhamia hapa dada, sio?
Ema, haushangali? Hapana Mwisangi. Mimi nilikuja hapa kwa ajili yako.
Naomba usiniite mimi Mwisangi. Mimi sio Mwisangi. Naitwa Dr. Diana. Na unasemaje huko hapa kwa ajili yangu na wakati mimi mwenyewe sipo hapa nyumbani? Mbona nichanganya wewe?
Mimi nimekuja hapa leo. Nilipokukosa, ikanibidi nimsaidie shemegi kazi za hapa ndani. Na hilo pia ni kosa. Au kuna kosa gani hapo nimelifanya?
Wala sio kosa. Lakini labda tu nikukumbushe kwamba hapa huongei na mtoto mdogo. Najua kabisa humu hakuna kinachoendelea zaidi ya usaliti. Sasa nisikilize. Fanya takataka zako zote unazotaka kuzifanya. Lakini hakikisha hutoi siri zangu. Asitokee mtu yoyote yule akajua kwamba mimi nilishawahi kuwa na mtoto au nilishawahi kuwa na mahusiano na babangu. Umenielewa wewe?
Dika, umeua tena. Samahani Dika.
Karibu sana madam. Hapa ndo nyumbani kwangu, ninaishi na mume wangu anaitwa Adamu. Jisikie upo nyumbani.
Asante sana Sara. Mungu amekubariki kweli. Mpaka raha. Na vipi? Shemeji yuko wapi?
Ametoka kidogo. Na nilisikia umetoka kwa Dr. John.
Nilitoka kwa sababu alivyokufukuza wewe, mimi nilijisikia vibaya. Kwa hiyo ikanibidi nimwambie akutafute akurudishe nyumbani. Lakini alipokataa nikaamua tu niondoke kwa sababu alikufanyia kitendo cha unyama sana.
Sawa madam, usijali. Jisikie upo nyumbani.
Asante. Ila kwa sasa usiniite madam. Wewe ndio madam bwana.
Unajua kunipa mambo wewe.
Wifi, mbona kama unatoka na unaonekana uko sawa? Ushagombana na kaka tayari? Wewe kumbe bado upo?
Nipo. Karibu shoga yangu.
Asante. Na kaka Samu yuko wapi?
Samu hayupo.
Hayupo? Ameenda wapi?
Kwa kweli alipokwenda mimi sijui. Ila ninavyohisi itakuwa kaenda kukutafuta na mpaka muda huu hajarudi.
Ina maana Diana ameondoka bila kuagana na kaka Samu, si ndio? Sasa mbona ameondoka kwa hasira sana?
Ndiye akaondoka na hasira baada ya kunikuta mimi hapa nimejaa tele. Kaingia muda huu na katoka muda huu. Hata kaka yako hajaonana naye.
Mbona kuna vitu sivielewi? Ina maana wewe umelala hapa na kaka Samu na wifi hakuwepo. Amekuja leo, si ndio?
Ndio walisia wenyewe. Na tunavyozungumza hapa, mimi ndio wifi yako kwa sasa. Utake usitake, nimeshakuwa wifi yako. Na ninavyompenda Samu. Hatari.
Balaa. Karibu Shem.
Asante. Karibu na wewe.
Mimi nishakaribia. Naitwa Tifa, ni rafiki mkubwa sana wa Sara.
Sawa, nashukuru kufahamu. Na Sara yuko wapi?
Sara amekwenda dukani mara moja, lakini kama kuna kitu unahitaji unaweza ukaniambia tu, mimi nipo.
Usijali Shem.
Suzi, ina maana uko hapa? Na mbona Dika hajaniambia kama uko hapa?
Ndio niko hapa, kwani kuna tatizo?
No. Kwa sasa hivi hamna tatizo. Lakini tatizo litakuwepo kama wewe utamwambia Dika kuwa nilikupeleka nyumbani kwangu. Na sidhani kama hujamwambia.
Unataka nimwambie?
Suzi, hapana, usifanye hivyo. Yaani utakuwa umefanya kosa kubwa sana. Naomba usio hivyo please. Kwa sasa hivi naomba ukamnitie Dika tafadhali.
Hebu simama kwanza hapo jamani. Kwani wewe unaondoka? Mila. Kulikoni jamani? Mamangu.
Hii nyumba ishakuwa na laana tayari. Hivyo siwezi kuendelea tena kuishi maisha kama haya. Na nakuomba, akija kaka Sam, mwambie Mila amekwenda kuishi kwa Dika na sitaki anitafute.
Kwani huyo Dika ni nani? Jamani, maana jina lake nalisikia kila muda na kila wakati. Hivi nyie mna ndugu yenu baba fulani hivi ana kipara, yani ana kipara hapa, hamna nywele hapa, yani nywele kabisa hamna. Mna ndugu kama huyo?
Nimekwambia akija kaka mpe ujumbe nilokuachia. Hayo mengine hayakuhusu.
Jamani, kumbe mtoto anajeuri hivi, mwenyewe ana kisura kizuri, kumbe ana majibu mabovu. Lelo tokotoboka. Humu ndani batatuponona.
Bwana Dika. Kazi yako nimeimaliza kwa uzuri kabisa. Lakini ndugu yangu imekuwa surprise. Mbona umemfanyia vile yule bwana?
Alikuja kuniataki. Na wenda mimi nisingemwahi, angeniwahi yeye. Hivyo ingekula kwangu. Lakini vipi? Si amekufa?
Alikuwa bado anapumua kwa mbali. Lakini kwa eneo nililomtupa ana 1% tu ya kuishi. Ila kifo 99%. Na nikuondoe tu wasiwasi kwamba kwa eneo lile wala usiwaze kwamba anaweza akaamka tena, kwa sababu mimi mwenyewe Dika, furaha yangu Ni yule bwana kufa ili vita yako iwe nyepesi.
Safi sana. Ndio maana mara zote nasema wewe ni askari shupavu na hodari. Tena ni askari mwaminifu sana kwenye kazi. Wewe utafika mbali Romi. Nchi inahitaji watu kama ninyi. Nafikiri nilikwambia wewe ni askari shupavu sana. Na leo hebu tegemea bakshish nzuri kabisa ambayo itaingia kwenye akaunti yako.
Niseme nini tena mimi bwana? Nashukuru sana. Lakini sasa Dika, naomba unisamehe sana kwa sababu sikukwambia ukweli kuhusu Suzi. Kwa naomba usinihukumu kwa chochote Dika, tafadhali.
Romi, nafikiri unakumbuka nilikwambia nimekufutia dhambi zako zote. Na hata hilo pia ni moja kati ya dhambi ambazo nimekufutia. Hivyo kuwa na amani kijana wangu, kuwa huru.
Niseme nini tena? Nashukuru sana mzee wangu.
Karibu sana. Basi one love sana.
Okay.
Wewe nini wewe?
Tila, vipi tena? Eh? Mbona unakuwa mkorofi hivyo? Kwani hujui kama mimi ni mume wako?
Mume wangu eh? Sasa kama unajua kama wewe ni mume wangu, mbona unisikilizi? Yaani unataka nikusikilize wewe tu? Haya, mimi ananisikiliza nani?
Haya mke wangu, hebu niambie, unataka nini kutoka kwangu?
Ina maana hujui ninachokitaka? Nimekwambia sitaki kumuona mwanao katika hii nyumba. La sivyo nenda kampangie au aende kwa ndugu zake. Kwani yeye hana ndugu?
Tila, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nikifanya kama unavyotaka na wewe utanipa kile ninachokitaka?
Sio unachokitaka tu, nitakupa zaidi ambacho hujawahi kuniomba katika mwili wangu. Lakini ufanye ninavyokuambia.
Sawa mke wangu, hebu tusubiri basi kukuche, nitafanya kama unavyotaka.
Kweli mume wangu?
Kweli mke wangu, niamini.
Basi sawa mume wangu, karibu ule nyama yako ya mwili.
Shem, vipi?
Shem, samahani. Nahisi baridi sana. Naomba uniamshie Sara anisaidie blanketi.
Sara amelala. Alafu hapa nyumbani sijui kuwa na blanketi kabisa. Labda nikuongezee shuka, si itafaa?
Sawa.
Ili itakufaa?
Mm.
Sara, egizambi minogime Sarara bikandaga Sara, Sarara musimbala Sara, omutima nangai Sara.